Amani hata waandishi wa habari maswali yetu tutafakari tu juu ya mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya na tufikirie jinsi ya kuisherehesha hii siku, tufikirie kueneza hizi habari kwa watu wengine ambao hawapo Dar es Salaam, wazipate kwamba Harmonize album amemdedicate Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Ningependa tu nikujibu, hii ndio albamu yangu ya nadhani hili ndio la msingi zaidi, albamu yangu ya mwisho kwenye music career kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia mpaka mwisho, naweza nikasema hivyo. Muziki ya Samia.
Kwa ya mwisho ni kwamba
Mtu mwingine tafadhali, watu ni wengi,
hailipi ama
watu ni wengi, watu ni wengi, kisha mtu mwingine aulize. Samahani sana.
Sawa, mimi naitwa Iko kutoka Story
Shukrani sana. Ndio. Mazuri pia na mazuri yanaambatana na kuliwaza. Mambo mazuri tena. Unajua bwana, mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikifanya album, sidhani kama ushawahi kupita mwaka tangu mwaka 2019 album back to back, na zote zinafanya vizuri, fanya collaborations na tofauti, album zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, na Mungu zimekuwa zikinitengenezea riziki na zimekuwa zikinitengenezea nje kwenda kuperform tofauti, lakini pia zimekuwa mfano kama hapo ku FR, zile album zote ambazo zimeenda viral zimefanya vizuri katika maisha. Lakini kwa kutambua mchango na jitihada ambazo mama ambazo nisingependa, nisingeweza nitake time nikae almost miezi mitatu kustructure juu ya neno, kazi juu ya kazi ambayo mama amekuwa akifanya mitatu tangu aingie madarakani kwa muda mchache, naweza nikasema ni mchache mwingine ambao marais wetu wengine waliopita wamekuwa madarakani. Ninayo sababu, ninayo nia ya kufanya hivyo. Mtu anaweza akawa anafanya vizuri, lakini bwana, sisi binadamu tumeumbwa kusifiana mtu akiwa hayupo. Mimi napenda kama unaona kuna kitu nakifanya kizuri, ikiwa mimi mwenyewe naona na nasikia, nitafarijika zaidi. Kwa kama mimi naamini kabisa binadamu yoyote leo kasikia bana Harmonize anaachia album 10 songs na zote zimededicate kwako, hiyo kwanza ni faraja tosha. Kwa hiyo ukiuliza kwamba zitakuwa zinamliwaza, mimi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza, kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa kujua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake na kila kitu. Ila tarehe 25 ni siku ya kuzindua album ya mama. Karibu.
Asante. Hongera sana champion Harmonize.
Shukrani sana baba.
Okay, nataka nifahamu kuhusiana na swala zima la utoaji wa ngoma zako. Sasa hivi umesema kwamba hii unaidedicate kama ni album ya mwisho. Je, kwenye utoaji wako wa ngoma utaendelea vile vile back to back ama napo utakuwa kama umepoa hivi?
Ngoma juu ya ngoma. Ngoma juu ya ngoma. But speaking of album, hii ni ya mwisho na tunaidedicate kwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Okay.
Karibu.
Asante, mimi naitwa Gido. Hongera Harmonize, nyimbo kubwa.
Shukrani sana.
Kuna mtu aliuliza swali kwamba umemwalika labda kwa lengo la kuvutia watu zaidi na kutamani kufahamu kwamba siku ile labda mama atakuwepo ama atakuwepo, ukasema ni taasisi. Kwenye swala hilo la taasisi, kutumia jina la rais, labda kuna mawasiliano yote ulijaribu kuuliza, kwa sababu tunajua endapo labda yeye hatopenda ama taasisi isipopenda au serikali kiujumla, ina maana itabidi ubadili. Lakini sasa kwenye kubadili, kumbuka ngoma zishakuwa zishaenda digital wapi na huko, kuna mawasiliano yote umefanya kwenye hilo, na usiku wake utakuwaje katika huo uzinduzi? Kama hata yeye asipokuwepo, basi kutakuwa na usiku wa namna gani?
Usiku, speaking of usiku, usiku utakuwa ni amazing. Kwa sababu tuna celebrate album ambayo imemlenga raia namba moja, kipenzi chetu, Rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa usiku lazima uwe amazing. Na kama nilivyotangulia mwanzo hapo, tumefanikiwa kuchukua Mlimani City yote kwa mara ya kwanza. Mlimani City ni ukumbi mkubwa sana. So kubahatika kuchukua wote na kufanya preparation, na hilo swala tunawakabidhi, tuenda kukabidhi kibegi pale EFM. Usishangae wakawa na siku ya container hapa. Wakashusha container yote. It's a celebration. Mimi natamani iwe ni celebration kila sehemu, isiishie tu hapa Mlimani City. Club zote, sehemu zote, kumbi zote za starehe, album inavyotoka usiku basi iwe habari ni hiyo, kila sehemu watu wajimwage na hizo nyimbo, kwa sababu nyimbo zote ni za kuburudisha, za kufurahisha na kusherehekea matunda au mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kuwa sad day hata dakika moja, itakuwa ni siku ya burudani. Na speaking of, kama niliuliza, unajua mimi ni mwimbaji, lakini nikishaimba ina management, ina team behind. Kwa hiyo wanafanya follow up hiyo na vitu vyote. Kwa hiyo mpaka tunafanya press conference hapa, bila shaka basi hivyo vitu vyote vya msingi vimeshafanyika.
Tunalipia tiketi, tunapewa mialiko.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Bwana Video kutoka AyoTV, hakutakuwa na viingilio, hakutakuwa na meza zitakazouzwa, hakutakuwa na ticket kabisa. Kutakuwa na mialiko pekee, na kwa bahati mbaya usipopata mwaliko basi haina haja ya kuja hapa Mlimani City kwa sababu hakutakuwa na nyongeza. Kwa ukiwa umealikwa njoo. Lakini pia kama nilivyozungumza, album ni celebration. Natamani iwe celebration hapa Dar es Salaam, lakini na sehemu zote Tanzania, kwa sababu daktari ni rais wa watu wote na sio rais wa wakazi wa Dar es Salaam, sio rais wa mikoa kadhaa, ni rais wa Dar na visiwani. Kwa hiyo natamani hiyo tarehe 25 na kuendelea na tufarijike nazo. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mikoani, jaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, basi tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara tukutane tuzindue. Umeona? Kwa hiyo ni celebration ya taifa kiukweli. Karibu.
Asante. Naitwa Sarafina. Unaenda kutupatia, lakini pia hapo hapo ningependa kuzungumzia Harmonize. Tukiangalia tangu ulipotoka mpaka ulipofikia sasa hivi, umekuwa karibu sana na mambo ya siasa, kwa maana ya unaangalia mpaka umegundua kwamba hiki anakifanya vizuri, hiki anakifanya vibaya, it means unafuatilia, si ndio?
Kabisa.
Lakini pia kama kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri, Rais marehemu Magufuli aliwahi kuconsider wewe kuwa mbunge wa kule kwenu.
Ndio.
Hii inanifanya nijiulize, kuna siku tutasikia Harmonize anaingia kwenye siasa, kwa sababu tunaona kama ukaribu wako na upande wa siasa uko vizuri, kwa sababu tumeona Bashe pia amesifia ngoma yako ya Disconnect na nini. Kuna siku tutaona Harmonize ameugeukia upande wa siasa?
Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamwelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi nafocus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kuburudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo, natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A, B, C, Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais. Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo.
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo, kwa sababu wazo la kutengeneza album nilipata since last year, lakini kuna international collaborations, record, unaona kabisa sehemu kuna vitu vinafanyika, natakiwa watu wavijue. Mtu ambaye yuko Shinyanga naona tu anaweza kasikia tu bwana, ndio kuna daraja la kuna fulani, kuna kitu fulani kimefanyika, kuna si AGCR ishaanza kufanya kazi, si airport pako hivi, huku kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa habari, lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation, lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko kufanya tuwe sehemu salama, au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia, na sitokuja kujutia kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndo utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na ulitutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate album yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana, unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo, ukatoa wimbo ukawa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo vyao wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decision kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu that collaboration na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao sijaweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nataka album yangu ya tano sasa, putting out a global album, ningeweza kufanya hivyo, lakini nikadecide nikasema no, hapana, kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, ninayo sababu ya kwenda kueleza wenzangu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tumekiona hichi ilikuwa hivi hapa kufika pale. Kwa decision. Kwa speaking of that, mi siwezi kuwa disappointed na award, just decision.
Okay.
Asante, turuhusu swali lingine, turuhusu.
Kwa haraka haraka, la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye last time wakati unaachia album yako ambayo ni ya nne, si ndio?
Yes.
Mbili, mimi album local na international.
Yes.
Album mpya ambayo ni ya mwisho, ya tano na ya mwisho.
Yes.
What about international album? Haipo tena kwa mujibu wako mwenyewe ushasema hii ni album ya mwisho, au zile ngoma za international album zitatoka moja moja?
Mimi nadhani hii album ni ya muhimu sana, ndio maana nimeona nitoe hii. Ni ya muhimu kwa sababu mambo mazuri au mengi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya Anahitaji kupewa moyo, anahitaji kufarijiwa, anahitaji kupewa nguvu, hasa katika sekta ya muziki na muziki wenyewe. Na naamini tutakuja na nyimbo nyingi tofauti tofauti, albamu nyingi tofauti tofauti ambazo bila shaka kupitia albamu hii naenda kufungua na kupembua macho wasanii wenzangu wengi, tuone kwa kiasi gani tunaweza kutumia muziki wetu kumsupport Mheshimiwa Rais. Kwa speaking of international album, album ni decisions kama nilivyozungumza mwanzo, lakini ngoma za international nyingi. Naweza nisitoe album lakini nikatoa singles, naweza nikatoa EP, global EP, lakini for the album hii ni albamu yangu ya mwisho.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.